Jina langu naitwa Msafiri Mwajuma Mariam. Kikubwa ambacho leo napenda kukisemea mbele yenu, kwa nini nilihamasika kuwa mwanaharakati au kuingia kwenye harakati. Kabla sijaingia kwenye harakati, matendo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya rushwa ya ngono, ukatili wa ngono, hasa matendo haya ndani ya familia yangu yalikuwepo. Kipindi kile mimi nilikuwa sijui kama ni tatizo kubwa. Lakini pili, kama sasa hivi ili wimbi linaloendelea, mimi mamangu alitelekezwa tangu mimi niko mdogo sana. Nakumbuka mara ya mwisho kabisa yule mzee nilimwona mwaka 1985 na sikumuona tena, na niliambiwa tu huyu ndiye, alafu sikumuona tena mpaka leo hii ninavyoongea. Kwa hiyo kutoka hapo nikawa najiuliza, kwa nini niendelee kutumia jina la huyu mtu ambaye mimi simjui, ambaye ndo tunasema baba, ambaye mimi simjui. Mimi nilianza ugomvi na mamangu tangu shule ya msingi. Nilimwambia mama, kwa nini unaniandika jina la mtu ambaye simjui? Mama akaniambia inabidi utumie jina hilo na ukoo huo. Nikamwambia hapana, niandike jina la kwako, yaani mimi nitumie Msafiri Mwajuma. Mama akawa anakataa, akaniandikisha shule ya msingi kutoka nasari shule ya msingi jina la baba ambaye alikuwa anaitwa Shabani Kamona. Tumekwenda mpaka nimemaliza, nikaingia sekondari nikatumia jina hilo. Nikawa kwa sababu niko kwenye himaya yake. Lakini nilipoingia kwenye harakati na kuanza kushiba vizuri kwenye harakati, nikaona kuna sababu ya kubadilisha jina, kwa maana siwezi kuendelea kumtangaza, kumpromo mtu ambaye sijapata faida yake yoyote. Niliyepata naye tabu, ndio wanasema uliyeokota naye kuni utaota naye moto. Nikasema sasa kumbe kuna haja ya kutumia jina la mamangu. Nikafuata process zote za kisheria, nikakuta kunayo haki kwa sababu huyu ni mzazi na huyu ni mzazi, ila mama nikaamini ndio mzazi halali. Na ndipo nilipobadilisha jina la kutumia Msafiri Mwajuma Mariam. Na niseme jina hili liko kihalali na nimetambulika kisheria na ninatambulika na taifa hili, na kitambulisho changu cha raia cha nchi hii kinatambulika kwa jina la Msafiri Mwajuma Mariam. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kama nilivyosema, matendo ya ukatili wa kijinsia kwenye familia yetu yalikuwa makubwa sana. Ni kwa vitu vya kawaida mimi nilikuwa nashuhudia mamangu mdogo akipigwa na baba mdogo, lakini hata kwenye masuala ya ukeketaji, mdogo wangu juzi kati tu niliweza kumuokoa, alikuwa anatakiwa kufanyiwa kukeketwa kwenye familia ya babake, make mamangu aliolewa na mwanaume mwingine. Huyo baba yetu wa kambo kabila lao linakeketa. Kwa hiyo achana na hiyo tu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kilichonifanya nihamasike kuingia kwenye harakati ni hiyo kwanza, kufika pale TGNP kulikuwa na jukwaa linaitwa GDSS. Mwanzoni kabisa mwaka 1994 huko, 94, 95 huko, 99. Kwa hiyo nikaingia mule nikaanza kupata elimu. Wakina Mama Mary Rusimbi walikuwa wanatutrain, wakina Profesa Rusmena, wakina Mama Gema kipindi hicho wanatutrain, wanatuhamasisha, wanatupa hizo, wanatushibisha. Nikaja kugundua kumbe natakiwa nianze kubadilika mimi. Mimi ni mmoja kati ya watu waliokuwepo machampion wa kutenda vitendo vya ukatili wa kijinsia. Nilikuwa naona tu kitu cha kawaida, kupiga mwanamke ni kitu cha kawaida kabisa. Kuona mtu kabakwa pale mimi nasema kawaida, kataka mwenyewe. Lakini wale walikuwa wanatuambia hiki sio, hiki sio, hiki sio. Nikaona kumbe cha kwanza natakiwa kubadilika mimi mwenyewe kama Msafiri. Kwa hiyo kikweli nikaanza kujibadilisha mwenyewe. Baada ya hapo nikaingia ndani ya familia yangu, katika makundi yale ambayo niliyasaidia. Kundi la kwanza familia yangu, nikaibadilisha familia yangu, nikawageuza kuwa wanaharakati. Nashukuru hata mamangu dakika za mwisho alikuwa mwanaharakati, alikuwa anakuja hadi GDSS. Kutoka pale tukaja, nikaona sasa kuna haja, maana Mama Mary alikuwa ukikutana naye mmeshakuwa, hebu anzisheni taasisi sasa, anzisheni, kungeni vikundi, jikusanyeni, fanyeni jambo, fanyeni jambo. Nikaona kuna haja sasa ya kuanzisha taasisi na mimi sasa, ili kwenda kuwasaidia watu wengine, na ndio sababu tukaanzisha taasisi ya Shirika la Usawa wa Kijinsia Tanzania, maana yake kifupi SUKITA. Tulipoanzisha taasisi ile tukaanza harakati, Mama Mary akasema, fanyeni kazi tuone.
Kweli tukawa tunafanya kazi pasipokuwa na malipo yoyote, tukawa tunamdhamini. Baadaye ndio tukaja tukakutana na WFT. Kukutana na WFT, kiukweli WFT imetuwezesha vya kutosha, tukaweza tukawafikia makundi mengi zaidi. Hasa sasa tumewafikia serikali, makundi ya kijamii, wafanyakazi wa ndani, tunaenda tunatoa elimu za masuala ya rushwa ngono, mambo ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, tunakwenda hadi makanisani. Kwa hivyo, makundi hayo tuliwafikia kwa namna hiyo, tunafurahi. Tumeweza kuwasaidia makundi mengi na vikundi vya kina Mwangaza huko mtaani, kuna kikundi cha Tupendane, sasa na wao wamekuwa wanaharakati, lakini ndani yake ipo unatoa na elimu ya kuwainua wanawake kiuchumi. Tumekuwa tunatoa elimu hiyo na wengine kuwasaidia kabisa, yani kuwaelekeza namna ya kupambana na hizo kesi, namna ya kushinda kesi, namna ya kwenda mahakamani na vitu kama hivyo. Na tumetanua wigo sasa. Tumeona tunawafikia watu wengi, tunaona sasa hata kesi zinaripotiwa, tunaona watu wanakuja kwetu kutaka msaada, wa kutaka kusaidiwa mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya rushwa ngono, ukatili wa kingono na vingine tumeweza kuvisimamia na kuvitokomeza kabisa. Kwa hiyo tuseme mimi upande wangu kilichonihamasisha kuingia kwenye harakati baada ya kugundua kuwa vinavyofanyika mtaani sio sahihi. Ni nani anayetakiwa kusimama? Wa kwanza ni mimi. Na taasisi yangu kiukweli sasa tumekuwa na watu wengi sana, na watu wengi tuliowachukua ni wale ambao walioathirika kama mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa mwathirika mara ya kwanza, kwa sasa najiita ni champion au shujaa. Na nimeweza kwenye mkono wangu kuwasaidia watu wengi. Kwa kwenye hilo nashukuru sana.